Yako, heshimu Raila.
Wenda huko mjinga hii.
Mkisii tangu lini akapanga siasa ya Kenya? Mkisii tangu lini akapanga siasa ya Nairobi? Kita supporter wa William Samoei Arap Ruto, na mimi ni Mwafrika.
Ikwalo nokwalo wiye. Nyaka marehemu.
Kawaida ya Afrika huwa tunasema ya kwamba let us respect the dead.
Oyo kara oluoro onge Raila.
Kwa hivyo unapokuja hapa kuchangia, ujue kwamba wewe ni Mwafrika na lazima hayati ama marehemu aheshimiwe.
Ehe.
Hata kama alikuwa namna gani, lazima aheshimiwe. Na sisi si mara ya kwanza sisi kuongea hapa, sisi tunaongeanga hapa, but we respect Raila Amolo Odinga. Hawezi kuja hapa uzungumzie President Raila Odinga vibaya, kwa sababu kifo ya Raila Odinga bado inaumiza watu kwa roho.
Mambo kidi kibudi.
Na huyo alikuwa ni baba ya mtu, ni kukaa ya mtu.
Bwana wewe nyamaza hapo.
Wewe, tutakuchapa.
Nyamaza hapo.
Tutakuchapa.
Nyamaza hapo.
Luke, nyamaza, tutakuchapa.
Huyo ni baba ya mtu, huyo ni mzee wa mtu.
Bado unaongea
Wewe Luke, nyamaza hapo bwana.
Kwa hivyo
Wewe nyamaza hapo bwana Luke.
ile kitu inafanyika hapa, members wa bunge, lazima tuelewane na tusikizane ya kwamba unapocheza siasa yako heshimu Raila.
Wenda huko mjinga hii.
Sawa.
Ng'ano somo ketho wiye.
Amesoma nini?
Kwa hivyo
Dennis Furniture.
going forward, let us respect the late Raila Amolo Odinga. Kwa sababu hata Raila Amolo Odinga akiwa hai tulikuwa tunasema hapa Jacaranda tukane kila mtu, lakini usitukane Raila. Sasa itafikaje Raila amekufa, sasa mnataka kuongea mbaya kuhusu yeye? Sisi ni Waafrika na lazima tuchukue maadili ya Waafrika. Jambo la pili, Mr. Speaker, nataka kuzungumzia mtu wa mwingine ametoka hapa Mkisii, anatuambia ya kwamba anataka atupange Nairobi. Huyo waje tu tukanyagana na yeye, kama ni kutukanana tukanane yeye, baada ako hai tunaweza ng'ang'ana. Lakini mimi nataka kuuliza swali namna hii. Mkisii tangu lini akapanga siasa ya Kenya? Mkisii tangu lini akapanga siasa ya Nairobi? Kisii anakuja hapa kusema ya kwamba ati msipoenda kuunga Matiang'i mkono atawapanga hapa Nairobi kuanzia kwa MCA mpaka kwa governor. Mkisii apange Nairobi sasa. Hata wachana Nairobi. Hata Mkisii anaweza panga hata constituency gani Nairobi hii. Hawana MCA hata mmoja, hawana governor, hawana senator, hawana mbunge. Atapanga nani? Kwa hivyo siasa ni andika ni Mluya. Andika sio Mkisii. Kwa hivyo siasa ya Nairobi, kuna watu ambao wanapanga siasa ya Nairobi. Nairobi wenye wanaamuanga nani atakuwa mbunge Nairobi ni Mkikuyu, Mluya na Mjaluo. Hao wengine ni others. Mkamba hawezi. Ai, Mkamba mgani atakuwa atapanga nani Nairobi hii? Wakamba wako hapa pipeline siku ya kura wanaendanga ushago. Hawapiganga hapa kura. Kwa hiyo Mr. Speaker, siasa ya Nairobi, mimi nataka niwaambie wazi. Unajua tunakaa hapa tunadanganyana. Huyu gavana mwenye anaitwa Sakaja, huyu hamtamtoa. Huyu mtapiga siasa hapa mtalia. Huyu hatoki. Huyu ako na wafuasi. Mnafikiria Sakaja hana watu? Na kazi yenye Sakaja anafanya Nairobi hii ndio itamrudisha. Mr. Speaker, mtu ameleta mada amesema ya kwamba Gladys Wanga ameonekana Kalonzo Musyoka. So ati Gladys Wanga anaweza kuwa anacheza William Ruto, anataka aende kwa Kalonzo Musyoka. Wacha nikwambie namna hii. Gladys Wanga ameonekana Kalonzo Musyoka kwa sababu yeye ametumwa aende alete Kalonzo Musyoka kwa serikali. Si ati Kalonzo Musyoka atoe Gladys Wanga kwa Ruto. Wakati Gachagua ana complain. Ana complain kwa sababu Kalonzo Musyoka na Gladys Wanga wana discuss venye wanaweza kuja kuunga mkono William Ruto. Kwa sababu William Ruto hatoki. Wewe unaona kuna mtu hapo wa kutoa William Ruto? Gachagua ndio huyu ako impeached. Wanasemanga kuna koti kubwa.
Angalia sasa koti ya Matiang'i. Ati sasa hao ndio watu mnasema ati wakuja kutoa William Ruto. So Kalonzo Musyoka wameangalia wakaona ya kwamba hii mtu sija kung'oa. So Gladys Wanga ameingia pale aenda convince Kalonzo Musyoka akuja aunge William Ruto mkono. Na 2027 hii maneno mtaona. Unajua hizo tunachezanga siasa sio ya kupata pesa, tunachezanga siasa ya ukweli. 2027 Kalonzo Musyoka atakuwa amejiunga na William Ruto kwa sababu Gachagua shaonekana ni mkora. Gachagua anacheza siasa ya Mount Kenya peke yake. Kwa hivyo ile ukora na unasikia venye Gachagua aliongea akipanga siasa ya Nairobi ikaogopesha wenzake. Na hao wenzake sasa wanajipanga, wanaona ya kwamba the only place we are going to be safe is to be with William Ruto. Saa hii ukienda Ukambani wanasema ya kwamba mtu mwenye ataokoa hii Ukambani ni William Ruto. Ukienda ni yeye. Ukienda mlimani wameona mtu mwenye anaweza okoa hii Kenya ni William Ruto. Hata wale wa Kisii ambao wanapiga hapa kelele, Ruto kesho akiamka hapa aende Kisii, wanasema wewe ni two term. Therefore, story ya one term, one term ni ile story ya kutafuta pesa. Mkiona vijana hapa wawili watatu wanakuwa, hata nikitoka hapo kuna mtu hapa wa one term atakuja. Ni pesa tu anatafuta, si ati anajua ati Ruto anatoka. Wanakuja tu kutafuta pesa, lakini wanajua William Ruto anaenda two term. Thank you, Mr. Speaker.